Mtazamaji, nakuuliza swali. Je, walifahamu neno? Sasa leo nataka kuuliza hivi. Watu wanaponena kwa lugha, lugha hizo ni gani? Je, tuelewe vipi hizo lugha ni gani? Leo nataka twende mahali ambapo lugha ziliongewa mara ya kwanza. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2 kuanzia penyewe, kuanzia mstari wa kwanza. Matendo ya Mitume 2 kuanzia mstari wa kwanza. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuweko wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo, na nguvu wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Muhimu. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Sasa sikia, wamenena kwa lugha nyingine kama walivyojaliwa na Roho. Hawakukochiwa na mtu, si mtu anakufunza. Sikia. Na walikuweko Yerusalemu Wayahudi wakikaa watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Sasa watu wa taifa wa mataifa yote duniani, yani mataifa chini ya mbingu, kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Sasa kumbe walipokuwa wananena katika lugha, wote waliokuwa hapo, kumbuka kwamba hawa ni watu waliotoka katika pembe zote za dunia, kila taifa chini ya mbingu, lakini wote walisikia kila mtu kwa lugha yake mwenyewe. Sasa kumaanisha kama kulikuwa na Mluya alisikia Kiluya, Mjaluo alisikia Kijaluo, Mkisii, Mkikuyu, kila mtu alisikia lugha yake pale. Sasa kama kila mtu alisikia lugha yake, sikia mstari wa 7. Wakashangaa wote wakistaajabu, wakiambiana, tazama, hao wote wasemao si Wagalilaya? Kumbe wale waliokuwa wanasema ni Wagalilaya. Sasa ndio wanashindwa, hawa watu si ni kabila moja, si ni Waluya wote, si ni Wagalilaya? Sasa kama ni Wagalilaya wote, basi maana yake nini? Mstari wa 8, imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Kumbe kila mtu aliyekuwa hapo alisikia wakinena kwa lugha waliozaliwa nayo. Maana yake mpendwa ni hii, kumbe kila mtu aliyekuwa hapo alihudumiwa. Kila mtu aliyekuwa hapo, Roho aliwezesha hawa watu 120 kunena lugha tofauti. Sasa kila mtu alisikia mambo yaliyonenwa pale. Sikia tena nikwambie kitu. Basi ina maana kwamba kumbe lugha zilizonenwa na hawa mitume zilikuwa ni lugha za watu ambao wako. Swali na kuuliza wewe, lugha unayonena wewe ukisema unanena katika ndimi ni kabila ya kina nani? Ni ya nchi gani? Pia nina kitu kingine nataka kuuliza. Kama hawa walinena lugha za watu, kumbuka ni nini ilitendeka baada ya hiyo? Baada ya hapo kulibatizwa watu 3,000. Sasa kumbe basi ilikuwa inamaanisha nini? Unajua baada ya hiyo Petro alisimama akaanza kutafsiri, kusema maneno ambayo alikuwa yana nini. Akasema, mlimuua Yesu ambaye alikuwa masihi wenu. Watu 3,000 wakabatizwa. Kumbe sikiza mpendwa, kumbe Mungu akitaka mtu anene katika lugha, kusudi lake kuu ni mtu asikie ukweli, mtu huyo akafanye uamuzi akabatizwe. Wewe tangu uanze kunena katika lugha ni watu wangapi wamebatizwa? Tangu uanze kunena katika lugha mpendwa, ni nani amewahi fahamu na kuelewa unalolinena? Tangu uanze kunena katika lugha mpendwa, huwa ni kabila ya kina nani na ni nani aliwahi tafsiri tukaelewa unakinena nini, unanena nini? Kama wewe kweli ni mkweli, basi sikiza. Wewe ukinena katika lugha, kuwe na wale wanaoelewa wakijua hakika hii ni lugha ya kina fulani. Mungu akubariki.